Halafu ndugu amedhulumu mjane mali. Kwani sio faida hiyo? Kwani anadhulumu? Akishadhulumu nyumba, viwanja, akiuza akapata hela, kwani wewe upendi hela? Kwani mnaambiwagaje mpaka mnaiba? Si mnaambia mtakufa masikini? Lakini Mungu kweli hapa atatumaskinisha. Mnaamua mnafanyaje? Unaingia kwenye wizi na Mungu amezuia usiibe. Kinachofanya uibe ni nini? Ni uchaguzi. Na wakati unachagua, manake vyote vina faida. Kudhulumu mjane, uchukue nyumba, utalala kwenye nyumba nzuri ambayo sio ya kwako, ujifanyia kazi, utastarehe, si ndio? Kuna faida ya mwili. Unasema wana kama ni motoni, acha niende. Kwani mimi si niwaambie Jumapili, si ndio? Ni Jumatano. Kuna ndugu yangu nilikuwa namuomba hela, anahitaji hela fulani hivi, na kwa naomba bana, naomba kama milioni 8, na hela nyingi sana huyo jamaa. Bana, nahitaji hela chapu, nahitaji nitumie hata milioni 8 hivi, nitakurudishia baada hata miezi miwili. Akacheka sana, Mwita bana wewe. Hela hiyo unaniomba. Akaanza kwanza kunisifia ile kazi anafanya. Hela hiyo naomba ungeleta hapa, ingekuwa tuko pamoja. Yaani unataka ufanye nini? Nikamweleza. Bana, ungekuja hata hela tufanye kitu, yani kila siku hiyo hela ungekuwa unapata faida hata milioni 2, milioni 3 kwa mwezi. Lakini sasa kazi anayofanya mimi naijua. Nimeambatana na watu. Na nimeshamuomba yule jamaa, hiyo ni mara ya tatu namuomba hela. Kabla sijamuomba ananihadithia ametoka kujenga gorofa, ametoka kujenga gorofa. Ananiambia na nyumba karibia 10. Na zote kila mmoja inamuingizia kwa mwaka milioni 3. Huko aliko shughuli anafanya ananiambia zinamuingizia karibia milioni 15 kwa mwezi. Nikimwomba kuna ni mwanzoni nimemwomba milioni mbili mbili. Akashindwa kunikopesha. Hana. Lakini anasifia na hela. Mara hii namwambia nipe milioni 8 nitakurudishia baada ya miezi miwili. Ananiambia hana, lakini ananiambia ana hela. Baadaye akafika kipindi ananiambia, lakini Mwita wewe bana, nitamani sana tufanye na wewe biashara. Shida yako umeokoka. Umemshika sana Mungu. Na nasikia hata hapo ulipo sijui ni kiongozi wa kanisa. Sasa mimi nashangaa Mwita wewe ni Mkuria wa aina gani? Mkuria anayeogopa moto. Yaani Mwita unaogopa kuungua. Sijui Mkuria gani ulifikiaje ukawa muoga kiasi hicho? Kwa hiyo jamaa ameamua kabisa, mimi ni Mkuria, siogopi moto. Si ndio? Kwa hiyo nitafanya chochote nitakachofanya nipate hela, acha moto uje. Unafikiri hajapata faida? Si ananiambia anaingiza milioni 15 kwa mwezi kwa kazi fulani hivi. Si ananiambia na nyumba sijui ngapi. Si ananiambia na hela nyingi. Wewe hutaki hela. Dhambi ina faida, usifikiri watu wanaifanya hiyo ovyo ovyo tu, wanaifanya. Wanapata faida. Angalia hata katika Matendo ya Mitume sura 16, wakati Paulo ameingia kule Athens anahubiri.